Hawa vijana wamehangaika sana. Ngoja nikawasaidie.
Tayari. Ya hawalali.
Hadi Waislamu.
Mashe. Yaani washaona sisi ndio tushakuwa ma punching bag. Maana yake nini?
You boy, where you go now?
Vijana, niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Tutakuamini vipi kama kweli wewe umekuja kutusaidia sisi?
We see many people. We coming to kutusaidia, mara wengine wanapiga makofi. Haya, wewe umekujaje? Umekuja na staili gani ya kutufunga minyororo hivi au staili gani nyingine? Changanya hapa uwezi mambo. Hey.
Vijana, nifuateni. Nifuateni huku nyuma. Vijana, kwanza mnieleze mliingiaje humu msituni?
Kwanza shehe, sisi tunakushukuru sana kwa msaada wako. Tunakushukuru sana katika hilo. Lakini kwenye kuingia msituni azungumzie Makopo.
Sisi ilikuwa hivi. Tuliingia msituni huku kwa nia moja hii. Kwa nia moja ya kukata miti. Unaona? Tukakata miti, miti ya kwanza tukafunga mzigo wa kwanza tukapeleka wapi? Nyumbani. Tukarudi kufuata mzigo wa ngapi? Wa pili.
Wa pili.
Unaona? Sasa tulivyofuata ule mzigo, cha kushangaza mazingira yale tulipouacha mzigo sio sehemu tulipokwenda. Unaona? Tukajikuta tupo sehemu yenye miti, si ndio MBUNI? Miti mirefu afu ngedere wanaruka ruka tu.
Yeah.
Unaona? Yaani wanaruka wanaruka wanaruka. Picha linaanza. Mimi na mwenzangu tukajikuta tumechoka, tumepumzika sehemu. Unasikia Sheikh Asumani? Tulivyopumzika sehemu, mimi nikajiona mara mbili, yani namuona Makopo mwingine kwa pale amekaa, yani sawa na wewe Asumani hapa umuone mwingine kama hapo pembeni yako, afu nakusalimia hai.
Yaani tukajikuta tumekuwa hawa mimi wawili na wengine wawili, ila wasisi wenyewe.
Wanne.
Yani
Wa sisi wenyewe.
Wasisi. Yaani mimi na huyu na hafu mwingine na mwingine, ila sisi wenyewe. Kopi.
Na hapa tuna zaidi ya siku moja na nusu.
hata kula tujala.
Unaona? Ili jua la pili, sema hii ni asubuhi asubuhi. Tumeshinda humu, hata kula hapa tujala. Tuliomba Mungu akafanya muujiza yakapeleka vyakula.
Yanatutesa. Na hapa sio mara ya kwanza eti tumekalia ili gogo hili. Hapa tumeshawahi kupakaa, ndo likatokea tukio moja hivi kubwa. Chakula tumekiona baadaye kikapotea. Hatukujua kimepotea vipi iko chakula. Hapa ni mara ya pili na umeturudisha hapa hapa. Kwa hiyo hapa yawezekana ndo nyumbani kwa hayo majamaa.
Kwanza kabisa niwape pole vijana. Unaona huo msitu? Hakuna mtu anayekataga miti ovyo. Unasikia ni vijana?
Ndio.
Kwa dua zenu mlizoziomba kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio zimenifanya nifike hapa ili niwasaidie vijana. Msio na hofu. Msaada mmepata. Ila sasa kuna sehemu nataka niende kidogo, niwakute hapa hapa, msitoke.
Na tunaapa kabisa hapa hatutoki, tunakusubiri shehe, kwa sababu si wenyewe tusha kumbuka nyumbani kwetu. Kwa hiyo hatutoki hapa, wewe umesema tusitoke hapa.
Ndio.
Tunakusubiria hapa.
Vijana niwaambia mfanyeje?
Tusitoke.
Tusitoke.
Sawa.
Ila mwanangu, ujue Kabisa hapo tumepata msaada. Huyu shehe kwa nguvu alizotumia pale tulipokuwa tumefungwa pale. Mimi nimemkubali unajua. Yuko vizuri.
Sura amejibadilisha.
Sasa yajibadilisha je tusaidie? Yale yapo tu kututesa makofi, mijeki, kututisha. Nimeshaanza na kukonda, nilikuwa hivi.
Hamna penyewe na mimi si unaona mwili umekonda gani? Sikuwa hivi.
Tumsubiria tu hapa hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Makopo. Tuna dakika 30. Tumemsubiria shehe hajaja. Na uhalisia akasema hapa tusitoke. Sasa hapa mimi uhalisia nahitaji maji ya kunywa. I need water. I need to drink water. Sasa tuangalie tu tukanywe maji chap afu turudi.
Hilo wazo.
Tukanywe maji tu.
Hilo wazo.
Tunaweza tukafa.
Kwani sini mazingira haya? Mazingira yale
Sasa unaniuliza mazingira. Si tunaenda kutafuta penye maji. Si kuna maji pale, zikala kuna maji pale.
Twende sasa.
Tuzunguke tuangalie maji ya kunywa. Twende.